Dawa za kulevya bunda 1685 ambazo ni sawa na kilo 133 za mirungi zilizokuwa zikisafirishwa kutoka Kilimanjaro kuelekea jijini Dar es Salaam kwa kutumia gari la kusafirishia maiti zimekamatwa mkoani Tanga. Mwanahabari wetu William Ngazija anaripoti.
Akizungumza katika kituo kikuu cha polisi cha wilaya ya Tanga kilichopo eneo la Chumbageni jijini Tanga, kamanda wa polisi wa mkoa wa Tanga, kamishna msaidizi wa jeshi hilo Blasius Chatanda anaeleza.
Alikamatwa Simon Pasian Tarimo, miaka 37, dereva. Huyu ni mkazi wa Kimara kule jijini Dar es Salaam, akiwa na mirungi bunda 1685 ambazo ni sawa na kilo 133. Mtuhumiwa huyu alikuwa akitoka wilaya ya Same Makanya, ambako alikuwa amepeleka mwili wa marehemu awali kurudi Dar es Salaam, kwamba wakati anakwenda alipakia mwili wa marehemu, wakati wa kurudi sasa akachukua mirungi akaweka kwenye mafurushi hayo sitayasema, na baadaye akaingiza kwenye lile eneo ambalo huwa linakaa jeneza. Sasa aliposimamishwa na askari wetu wa usalama wa doria wa usiku, akataka kuwakimbia. Kwa bahati nzuri walifanikiwa kumkimbiza wakamkamata.
Katika tukio hilo, baadhi ya wanaharakati wa kukabiliana na dawa za kulevya nchini wametoa maoni yao kuhusu mbinu mpya ya kusafirisha dawa za kulevya.
Hali halisi ambayo tumeona kama hii gari imebeba maiti, imesafirisha mpaka huko, lakini kwenye kurudi inabeba mizigo kama hiyo. Jamii inafahamu wanaouza mirungi ni watu sawa, eh? Lakini vivyo hivyo hata Tanga kumekuwa na upiganaji mkubwa sana kwa hali halisi ya madawa ya kulevya, na sasa hivi tuna mafanikio makubwa. Wengine walikuwa wanaficha hata familia zao, watoto ni wale wale wanaotumika kwenye jamii.
Kutoka hapa katika kituo cha polisi cha jiji hili la Tanga kilichopo eneo hili la Chumbageni, ni William Mgazija, ITV.